Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kujuzana updates ambazo zinakuwa zinatokea kwenye uwanda mzima wa kiburudani. Asante kwa kuendelea kutuamini Umela Media na kuamini kwamba ndio sehemu sahihi ambayo unaweza kupata taarifa za kiburudani bora kabisa, lakini pia masuala ya kijamii, michezo na mengine mengine sana. Leo bwana, kwenye Celebrity Angle nina story kutoka pale kwa Harmonize mkubwa kutoka record label ya Konde Music Worldwide, Konde Gang for everybody. Unakumbuka kwamba miaka kadhaa iliyopita Harmonize aliweza kutemana na record label ya WCB kwa maana ya Wasafi Classic Baby ambayo ipo chini ya Diamond Platnumz. Na unakumbuka kwamba mara baada ya kuwa ametemana na lebo hii hapa ndo akaenda kuanzisha record label yake ya Konde Music Worldwide. Sasa bana, imepita miaka kadhaa hivi sasa, lakini Harmonize amekuja kuibua mpya sana na kuthibitisha kwamba bana, kumbe mshikaji alikuwa halipwi fedha zake ambazo zilikuwa zinatakiwa azipate kutokana na mapato ya digital platforms. Anasema ni miaka mitatu imepita mpaka hivi sasa fedha zake hajazipata. Unajua kwamba inawezekana labda mtazamaji ukawa ufahamu ni kwamba pamoja au licha ya shows ambazo wanakuwa wanazifanya wasanii sehemu ambao wanakuwa wanapata fedha, eneo lingine ambalo msanii anaweza akapata fedha ni kupitia digital platforms kwa maana ya Boomplay, iTunes, Spotify, unajua zile YouTube. Msanii anapokuwa anaweka kazi zake pale anaweza akapata pia fedha za kusapoti maisha yake na vitu kama hivyo hapo, kutokana na ulimwengu ambavyo unakuwa unakimbia kasi sana. Kwa hiyo Harmonize anapokuwa anasema kwamba imepita miaka mitatu hajapata fedha zake ambazo amekuwa au alitakiwa azipate kupitia digital platform, ni jambo ambalo linakuwa linashtua kidogo. Sasa Harmonize amekuja na kuthibitisha wazi kabisa kwamba Wasafi pamoja na kampuni ya Ziki bana, kama wamehusika moja kwa moja katika kumtapeli fedha zake na hajazipata mpaka hivi sasa, na kitu ambacho kinakuwa kinamshangaza sana kwamba Ziki ambao alikuwa anawaamini sana wameshirikiana na Wasafi kuhakikisha kwamba mshikaji anakuwa hapati fedha. Sasa kupitia hiyo hapo amesema kwamba hivi sasa bwana hariziki kabisa na kitu ambacho kinaendelea, na amemuomba naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ambaye ameteuliwa hivi sasa, ambaye pia ni msanii wa Bongo Hip Hop Tanzania, anafahamika kwa jina la Hamisi Mwinjuma, mheshimiwa huyu aka Mwana FA, ambaye ni mbunge wa jimbo la Muheza na hivi karibuni ameteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuapishwa kuwa naibu waziri wa wizara muhimu kabisa ya utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo Harmonize amesema kwamba umefika muda sana kwa Mwana FA kuangalia hili swala na angalia namna gani ambavyo anaweza kumsaidia kama kijana wake kwenye wizara husika na aweze kupata faida au royalties ambazo zinastahili kama msanii. Unaona bana, kupitia kurasa wake wa Instagram ameweza kuandika Insta story na kusema kwamba I need 5 serious lawyers. Wasafi and Mziki, they have partnered to play with my life and I did nothing wrong to them. Ubaya unaanza pale mtu unapotaka jasho lako ili usaidie familia yako kama wao wanavyofanya. Unawezaje kukaa na haki ya mtu anayoipambania miaka mitatu unachukua wewe, huogopi hata laana tu ya Mungu. Big bro Mwana FA, hongera na nakuomba uanze na hili. Mama anajua kabisa wewe ni suluhu nyingine. Basata and COSOTA have never collected my publishing lawyers for 3 years. Then someone from Ziki, he just called me to offer 25 US dollars, 25K US dollars. Watu wanaua. My phone was recording. Unaona bana, kwa ni ujumbe ambao Harmonize anathibitisha wazi kabisa kwamba da, haiwezekani jamaa amepambana sana, alafu kuna mhuni au kuna mtu huko anatokea anataka tu ampatie dola 25,000 tu ili swala liweze kuisha. Kwa hiyo hii hapa kidogo inatafakarisha katika masuala mazima ya kimuziki. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajua kwamba issue ya Harmonize na Wasafi imeisha, lakini kumbe ndo kwanza Waingereza wanasema kwamba it's not Over until it's over, kwa maana kwamba haiishi bana mpaka ikiwa imeisha kabisa. Kwa hiyo kupitia Umela Media tutakuwa na kujuza updates kuhusiana na kitu ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye sakata hili hapa la Harmonize na Wasafi pamoja na hii hapa Ziki. Kitu gani ambacho watakuwa wamefikia, alafu hapa hapa nitakujuza updates zote. Binafsi unasemaje kuhusiana na sakata hili la Harmonize? Unaweza drop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribe, kubonyeza alama pia ya kengele ili wa kwanza kupata notifications ambazo tunakuwa tunaziweka pindi tu tunapokuwa tumefanya kazi kuja kwako. Hii hapa ni Umela Media, share, like, comment, afu mambo yawe fresh kabisa. Asante sana.